Wengi kama daradara, bajaji nazo siku hizi.
Daladala, bajaji siku hizi unakuta ni zile kuchangishana labda 500 500, kwa hiyo mnakuta mnapanda wengi huku nyuma labda watatu,
Wengi tunapanda kama watatu, saa ingine wanne, na wanafunzi wanasimamisha.
wanne na mbele
Yaani mama, hebu wapisha wanafunzi hao na 200 wanazitaka.
wanasimama pale mbele.
Sisi tunakaa nao kwa sisi wakazi wa Majohe. Kwenye bajaji tunakaa saa ingine wanne na wanafunzi wote tunawapakata. Hao wanasimama.
Unaambiwa mtoto wa mwenzako ni wako, sio mpaka umuendelee ba.
Ndio hivyo. Bali tufike.
Kwa hiyo kwenye kipengele hichi cha usafiri wetu tunajadili changamoto ambazo tunakutana nazo. Sisi wenyewe tunatumia usafiri huo, ndio maana tumeweka kipengele hiki. Usije ukasema oh, nyie mmekaa tu studio mnapiga domo, changamoto mnaziona wapi? Tunapanda daladala mwamwi.
Mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho.
Tunapanda daladala.
Tena mimi nagombania. Nakumbukaga enzi zangu zile nilikuwa nasoma, nilikuwa napita dirishani.
Wewe bwana.
Yaani likisha mimi nafungua kioo kile. Kocha.
Wakati wenzako wanapita mlangoni, wewe dirishani.
Watajua wenyewe. Mimi nakanyaga kwenye tairi pale.
Sio shida zao.
Naingia kwenye. Kwa hiyo siachi kuvaa skin tight ndani.
Unadumbukia ndani. Kama unadumbukia ukweni.
Ah weye, unaniambia nini?
Una balaa msimamo
Sasa kipindi kile ndo nakaa cha mazima gengeni.
wewe.
Si unajua usafiri wa Mbagala?
Shida.
We! Nilikuwa nakaa kwa dada.
Kama una ubavu, kama ndo una
Kwa mimi ile pale ile mimi nikifika tu na tairi la nyuma ile. Nasubiri simame kwanza. Ndani shaingia. Na kipindi cha modomodo kidogo.
Modo modo. Sasa hivi unaweza kugombania.
Ah, sasa hivi bwana acha tu apande nitasimama. Japokuwa nachoka kusimama.
Utasimama. Lakini kikubwa unatumia daladala.
Ya, nifike tu napoenda.
Kwa hiyo bwana, kwenye kipengele hiki cha daladala mimi nimeweza kuona kuna changamoto fulani ambayo na wenyewe inabidi tuweze kujadili na Waswahili wenzetu, tuweze kuiweka sawa kidogo kupitia Cawabe Media. Changamoto hii niliyoiona sasa hivi tunaweza tukasema ni utandawazi ni mzuri, unatusaidia, lakini tukiutumia vibaya pia unaweza ukaleta maafa au unaweza ukaleta sintofahamu, maugomvi. Kwenye madaladala mengi ambayo natumia, na mimi bwana, mi ingawa ni brand, maana kila mtu anajikubali, lakini natumia daladala. Napenda kutumia daladala kuliko ku request.
Kwa sababu daladala ndo unajifunza vingi.
Najifunza vingi.
Kuna wakati unapenda tu kutumia. Mimi najua tu ukiamua ku request una request.
Na request sio shida zangu.
Ila tu unaamua tu upande uone kaeka zao.
Nipande daladala. Alafu nitakuja kukuhadisia ile siku ya kwanza kabisa tulivyosema hapa nanuka jasho.
Kikukuta.
Wewe kile nikuta kitu. Kwa hiyo bwana, kwenye swala la usafiri tunajadili hapa, kuna watu wanatumia sana simu. Mnatumia sana simu abiria. Watanzania wenzetu mnajisahau smartphone. Unakuta mtu toka amepanda, kainama tu, utasema anatunga sheria. Kainama utasema anaandika wakala wa amani. Kainama utafikia anaandika ulisi. Mtu kainama tu namna hii. Konda anadai hela, kanatoa, amwangalie usoni, namna hii kainama tu. Mwisho wake anapitizwa kituo. Baadaye akija kukumbuka Moroko, kumbe alikuwa anashuka Mikocheni. Kwa mwalimu. Sasa hii pia unakuta mtu naye ashachelewa mambo yake. Kwa hiyo inakuwa inaleta ugomvi kwa konda, anaanza tena kumlaumu konda. Jamani, konda ana wajibu na wewe pia ni wajibu wako kujua unapoelekea.
Alafu pia kuzungumzia swala la kutumia sana simu. Hiyo bwana ni kawaida. Yaani mtu akishapanda hata kama kasimama. Yuko ananesa.
Simu iko cha kwanza. Mwingine mpaka anamwegemea kabisa mwenzake.
Mimi ndo maana nakwambia siti ile ya kwanza hapa. Mimi napenda siti ya kwenye madirisha. Nikikaga siti ya kwanza hii baba, mtu ndo anakufanya wewe kiti. Yaani kama mimi binafsi yangu nakutana changamoto hizo sana.
Anakuegemea.
Tena hususan kwa wanawake wenzangu. Ndio yani unakutaga changamoto. Basi na mtu ukimwambia ndo sasa atasimama vizuri. Anarudi tena vile vile. Yaani mtu anaingia tu. Akishika hapa, kashaingia kwenye pochi.
Kakuegemea.
Hapana jamani. Unajua bwana si sawa ila bwana muda mwingine mimi naonaga kuchati muda mwingine bila sababu ya msingi haina maana.
Jamani, haina maana.
Haina maana kwa sababu usiwakele wengine. Sawa, unachezea simu kama ulivyosema Bwana Hari.
Alafu
Unachezea simu halafu unatoa hela huku uiangalie unampa konda. Konda kwamba umempa buku, ati umempa 10,000 utafanyaje?
Sasa hapo ndio inakuwa kasheshe.
Ndio umempa konda 10,000. Anakwambia umenipa buku.
Ndio hapo migogoro inapoanzia.
Inaanzaje migogoro?
Mwingine yani kwenye pesa, kwenye nauli anaweza akatoa hela kubwa, alafu au akatoa hela ndogo alafu akadai change.
Sasa mimi bwana mimi hali nakwambia.
Maana yake hakuangalia.
Mimi bwana nitapopanda daladala mtu anatoa hela asipoangalia kwa anachezea simu anampa konda hata kama ilikuwa shilingi 5,000. Sikutetei. Nanunua ugomvi wa konda. Naambia umempa buku.
Upo sawa na konda.
Yaani nanunua. Naambia bwana wewe umempa buku. Si ndivyo? Hajaangalia hela.
Yuko busy.
Mm?
Mimi nataka nimeshuhudia, Mungu atanisamehe.
Mm.
Mimi bwana nasimama na konda, umempa buku, umempa jero, shuka na kushuka. Nataka kama kupitiliza tunakusukuma.
Yote kwa sababu ya simu.
Simu hiyo.
Jamani, kila kitu kina manufaa, lakini ukitumia kikipitiliza kina madhara.
Hata sisi tumepitiliza.
Mm? Si tumepitiliza.
Yaani ndio tumeona ndio swaga.
Mm? Hemu tujitahidi kujibalance kidogo ndugu zanguni.
Kumbe hamna.
Sio kwamba tunawasema labda msitumie simu, hapana. Ila tujitahidi kujibalance kidogo.
We panda gari, ingia kwenye gari, nenda na usafiri, unapokwenda shuka, ukifika sehemu unayoenda utacheza simu yako, hata ukirudi kwako mwenyewe umepumzika.
Mm. Usijisahau sana. Utachezea simu yako. Unachezea simu yako.
Chezea we, ukichoka ika pembeni lala.
Mm. Au hata ukichezea simu yako kwenye daladala, basi uwe makini.
Akatazi mtu.
Ujue kituo unachoenda na ujue umbali wake.
Lakini sio umesimama unaning'inia utasema kama ndio ushakula mteja vile. Ah we bwana we, bwana we, usiombe.
Unaning'inia. Mm. Unayumba.
Mradi tu uchezee. Cha maana hamna sangia unachokiangalia pale, hamna unachokifanya cha maana, basi tu Yaani ujulikane tu.
Hakuna. Kuwatia kele wenzako. Mm? Cha kwanza simu. Cha pili nilichokiona kulala. Ndugu zangu, tunalala mno kwenye daladala.
Ana ukongoto.
Kulala.
Ana ukongoto sasa. Ai jamani we. Analalaje sasa?
Kulala mno kwenye daladala. Yaani mtu akikaa tu sawa, ni majukumu mengine tunachoka. Lakini tuwe kidogo, unajua mwingine akilala ndo zzzz. Sio, unanielewa?
Au hata kama kalala, au bwana unapanda ile gari.
Mm.
Bwana konda.
Mm.
Mimi bwana nashuka sehemu fulani, si unajua tena na uchovu naweza nikapitiwa, au bwana mimi utanishtua.
Nishtue.
Ndio inavyotakiwa. Lakini unafika pale unakaa kwenye siti mama ngangaja.
Kimya. Mm. Wengine mnaota na kuota kwenye daladala. Ndugu zanguni, hiyo gari ya umma sio gari ya urithi hiyo.
Shuka apande mwingine.
Sio gari ya ukoo.
Ukiona kama anataka kuzurura na dereva na konda, wewe mwambie tu.
Mm.
Hela yangu hapa, subiri mpaka jioni.
Mm.
Wengine bana wanaona usingizi mzuri kwenye gari.
Mm.
Sasa tunakatisha watu kumbe watu wakilala kwenye gari wanalala.
Wanaona la. Sasa ndo wanapitishwa.
Ndio waongee na konda. Sasa bwana konda, mimi mwenzako usingizi wangu nikiutandika kwenye gari hapa, nikiukuruta.
Mm. Ndo naona la. Mm.
Naona nimelala. Bwana konda 5,000 yangu.
Lakini hata kama usipomwambia konda, hata jirani yako pembeni, bwana mimi nashuka sehemu fulani.
Tuzurure.
Ukiona nakaribia, hemu nishtue kidogo, fanya kunishtua kidogo.
Sasa hilo bwana hali sasa umenikumbusha kitu.
Usiniache nitadhalilika.
Hilo swala kusema umshtue jirani yako kama wewe sehemu huwezi kwenda au unapokwenda kwa juu au uamshwe. Hilo swala bwana nilipanda gari.
Lilikukuta.
Ai, jambo nilikuta lakini nilinyosha.
Lilikukuta.
Nilipanda gari kutoka Kariakoo.
Na hiyo ndio raha ya Uswahili. Yaani kama tulivyokuambia mwanzo, tunaongea na uthibitisho tunao.
Nikapanda gari zangu kutoka Kariakoo, nilikuwa nimeenda Kariakoo.
Mm.
Nilipanda kule Machinga. Mpaka nafika Gongo la Mboto, Mzambarauni. Ule mvulana mimi nilokaa naye pale najua kabisa, yani kwa unajua mtu mwingine ukimwangalia zile mambo yako unajua kwa sababu huyu nini?
Mm. Mm.
Mgeni anapokwenda hapa juu.
Hapajui. Alafu kitaka kujua mtu wa namna hiyo, akae akatulia, kama ana jipu la polisi, muda wote.
Anahangaika, anahangaika kwenye siti. Ndo nilimpata huyo mvulana. Mbona hivi hivi?
Mm.
Baadaye ajui kituo. Baadaye nabaje wewe kinafika kituo cha pili tena anataka kushuka. Ngamba wewe mbona ueleweki?
Mm.
Kwa afu kwani kwanza usema unaenda unapajua. Na mama tulichambana.
Uvuguvugu au baridi? Kwenye gari na mwanaume.
Tulichambana. Na huyo mkaka mvulana tu.
Mm.
Kwani napokwambia napoenda mimi sipajui. Nikamwambia wewe hukujui, tatizo lenu sasa mnaleta nini ublandi kwenye magari?
Mbona una haha kama unapajua?
Wewe hujui unakokwenda ungetakiwa uulize ndo watu tukapata watu.
Mm.
Watu wakaniitika.
Wafuasi wewe tena, kama ya kuona.
Wakaniitika. Wakasema na watu wengine pia wana tabia, wakishaona kama yeye unajua kituo hichi ndo mtu anashuka, unashuka kituo kinachofuata.
Mm.
Simama mwachie mwenzako siti.
Siti akae.
Lakini mtu anataka mpaka afike kituoni.
Kukanyagana.
Mpaka afike kituoni ndo ana haraka tena.
Mm?
Kama anaenda kumtoa mwali.
Kama tupo kwenye kongamano la kukanyaga mafuta.
Anaenda kutoa mwali. Ndo napisha.
Heka heka.
Kama umekaa hapo mwanzo ndo utakoma, anakusukuma.
Mm.
Sasa tena kuombe.
Kama enda kufufua uchawi.
Anakusukuma.
Mm.
Ndo shida nilonikuta kwa kaka. Ananipush tena kama mimi nikwambia unapokwenda upajui, mama hata chambani. Sasa baada ya kutokea mlango wa nyuma maneno yangu yamekuwa magumu. Kachanganyika na kurudi tena mwanzo na kutokea mlango wa pili. Hata watu wacheke.
Ndugu zanguni, msilete jeuri kama hupajui unapokwenda, omba msaada.
Uliza.
Uliza uambiwe.
Na mimi mtu akiniuliza mwenzako sina iana. Bwana mimi nashuka kitu, naambia subiria.
Mm.
Labda ninaposhuka mimi kinachofuata.
Ndio kinachofuata.
Au wewe anaposhuka yeye mimi nashuka cha mbele. Basi mimi pale naambia shogangu, kitu kinachofuata kipo nashuka basi nyanyuka. Mimi nawahi kumuinua mtu, ndo nilivyo mwenzenu.
Kwanza hiyo ndio sheria, utakao unyanyuke kitu kimoja kabla.
Umwachie mwenza. Na mimi ndo naposema ukiona kama hiki wewe cha mbele, nyanyuka hapa.
Uweze kusogea kutafuta mlango.
Ujiandae na cha mbele. Mimi ndo ukiniomba tu msaada ninapokwenda sipajui.
Mm.
Yoyote atakutana na mimi. Mimi ndo nilivyo.
Nikikwambia kituo chako nakijua, basi mimi nakusimamisha kabla ya kituo chako hakijafika.
Mtu wa watu. Huna baya.
Nakwambia bana hapa jiandae.
Huna hiana.
Jiandae.
Huna roho kubwa.
Roho kubwa niitoe wapi?
Wewe kama mshumaa, unatenda wema huku unateketea.
Mimi Nishazoea.
Ushajizoelea. Ushazoea waja.
Misaraba.
Viumbe.
Kubeba misumari ya moto.
Wazito.
Ushazoea.
Ushazoea. Mwenyezi Mungu akuongezee moyo huo.
Inshallah.
Na mimi anipatie moyo kama huo.
Atakupa. Madhali uko na mie. Mimi nitakufunza.
Utanifunza.
Nitakufunza ubebe misumari ya moto.
Ingawa na kipara.
So shida.
So shida Tunaibeba.
Tunaibeba tu. Basi sawa, kuhusu swala la usafiri wametuelewa.
Wametuelewa.
Wametusikia. Tunataka mabadiliko.
Tumieni.